Mdogo wake na star wa muziki wa nchini Uganda Jose Chameleone Pallaso au Pius, ambaye vile vile ni mwanamuziki, ameshambuliwa, amepigwa na kuchomwa kisu huko nchini Afrika Kusini. Hii ni habari ambayo ni mpya kabisa, bado inazidi kuendelea kutokana na kwamba bado hatujajua mwafaka wa kile kinachoendelea, lakini kikubwa kinachoripotiwa sasa hivi ni kwamba alishambuliwa huko Afrika Kusini ambako ilibidi aende kujificha katika shule na akajirekodi video ambayo alisambaza kwa ajili ya kuwaomba Waganda waende wakamsaidie, kwa sababu hao watu ambao walikuwa wamemshambulia wanataka wammalize kabisa, kwa sababu wamempiga sana na kumchoma kisu. Na katika hii video anaongea huku analia akiwa amejeruhiwa vibaya sana. Kuna sehemu anaongea Kiganda, lakini naona kama alikuwa anawaaga watoto wake pamoja na mkewe, something like that, kwa sababu anaongea Kiganda. Unaona eh? Kwa hiyo alikuwa katika wakati ambao anahisi kabisa kwamba dunia ndio inaishia hapa kwa sababu ya jinsi ambavyo ameshambuliwa. Na haya ni mashambulio ambayo yanadaiwa kwamba ni ya kibaguzi, yani xenophobia, kama ambayo yalifanyika miezi kadhaa iliyopita Afrika Kusini, ambapo wa Nigeria wengi sana walishambuliwa na wengi wakawa wamehama kutoka katika miji mbalimbali ya South Africa ikiwemo Johannesburg, Cape Town, Durban, Pretoria na kwingine. Mtangazaji wa kituo cha NBS anaitwa Douglas Lwanga alitumia Twitter kuweka hiyo video na kuandika, "Urgent help for Pallaso in South Africa. Anyone in South Africa, please don't kill Pallaso. Fellow Ugandans in SA, please help Pallaso. Guys, don't leave him to die in the hands of xenophobia. Please, please. This is heartbreaking." Akimaanisha kwamba msaada wa haraka kwa Pallaso Afrika Kusini. Mtu yoyote wa Afrika Kusini, tafadhali msimuue Pallaso. Waganda wenzangu waliopo Afrika Kusini, tafadhali msaidieni Pallaso. Tafadhali msimwache akafa katika mikono ya kibaguzi. Tafadhali, tafadhali. Hii inaumiza, inavunja moyo. Lakini baadaye akaja kuweka status nyingine akisema, "Pallaso has been rescued by fellow Ugandans in South Africa and taken to hospital. Thank God." Akawa ameweka pia na hii, ukifika hospitali registration ile, kuwa admitted pale hospitali. Ukifika kuna ile karatasi ambayo unaweka majina na vitu kama hivyo, ambayo imeandikwa Pius P Mayanja. Babao na Jose pamoja na Pius na Weasel ni Mayanja. Kupitia peji yake sasa ya Pallaso Music, muda sio mrefu wameweka status ambayo imewekwa na admin, mtu ambaye ana access pia na akaunti hii, na kuandika, "Thank you all our fans worldwide for the concern and prayers. We would like to inform you that our artist Pallaso has been located and rescued and at the hospital. However, his condition is still very bad. Keep him in your prayers. A big thank to MC Norman for the support and to the South African High Commission for also following up on this. Admin." Kwa hiyo hapa anasema tu anawashukuru mashabiki kwa jinsi ambavyo wameonyesha kujali, na angependa kuwajulisha kwamba msanii wao Pallaso amepatikana na ameokolewa, kapelekwa hospitali, japo hali yake ni mbaya bado. Kwa hiyo watu wamuombee, na amemshukuru huyu anaitwa MC Norman, bila shaka ametoa support kubwa, lakini pia kwa ubalozi wa Uganda huko Afrika Kusini ambao wamekuwa wakifuatilia swala hili. Sasa nataka nikuwekee kipande kifupi sana kwa sababu anaongea Kiganda, ni ngumu sisi kuelewa alivyokuwa analia Pallaso na akiomba msaada kutokana na hali hii iliyomkuta. Kwa kweli hii ni clip inayosikitisha mno. I wish ningekuwa naelewa Kiganda, lakini inaonekana kabisa hapa alikuwa anajua huu ndio mwisho wake. Kabla ya kusikiliza hii clip, ni kuonesha hii ni picha ambayo of course aliweka masaa 9 aliyopita wakati naisoma hii story, akiandika "God is watching me." Sijui kwa nini aliandika hivyo. Sasa hebu tazama na sikiliza alivyokuwa akiongea hapa.
Bannange, baganda bange, munsabire, essimu yange egenda kuggwako omuliro. Munsabire, munsabire nve wano, munsabire, munsabire nkomewo eka nga ndi mulamu. Abaana bange, maama wange, bakyali bange ne byenkoleredde obulamu bwange byonna. Bannange munsabire, bakyali bange, mwana, munsabire, munsabire, munsabire. Ba South Africa ebintu byemulaba bya ddala. Bannange ndi simanya bayitayo batya tefoteni, simanya tefoteni, simanya tafu, simanyiyo bayitayo tafoteni oba tefoteni.
Mu baddugavu, baddugavu bannange bennyini aba South Africa be bankubye. Bwe nva wano Mukama n'aba nsaasidde nga bw'azze nga nsaasira. Bwe sivaawo bannange bwana munsabire, bwe sivaawo aba South Africa beeyise bulungi abaana bange, ebintu byange byenkoleredde byonna mwana bwe sivaawo. Simanyi oba bannange Kiwunya Deno abamumanyi mulese emmotoka ye bagyasa, mulese mu mmotoka. Simanyi oba ye mulamu, simanyi oba akimeekinze, simanyi. Bannange munsabire, munsabire, munsabire. South Africa yeetaaga obuyambi, kampani zonna ezikolagana nayo. Mwana munsabire, munsabire. Bonna abamanyi Tefoteni gyendi, abasobola okukubira poliisi, ndi ku ssomero sirimanyi na linnya, n'essimu egenda kuggwako omuliro. Ndi ku ssomero high school eri Tefoteni oba Tafoteni oba Tefoteni. Bonna bannange abalina abantu abali okumpi, munyambe, munyambe, munyambe. Bwe mba sivuddeewo munyambe, munsabire bambi, munyambe. Si byakusaaga, ndaba abali live muli bangi musaaga, si byakusaaga. Abasobola okunyamba munyambe, neetaaga essaala zammwe zonna, neetaaga Katonda ambeere kumpi, munyambe. Yenna ayina contact nyamba, ndi mu bulumi bungi, bankubye amataffaali, banfumise, bansazeesaze, munyambe. Mukubire abali mu Tefoteni, bakubire ku poliisi, essimu yange egenda kuggwako, kambeerekereze. Munyambe. Bantu bonna benoonya, ndi ku layini y'e Uganda, siina gwe mmanyi gwe ngenda kukubira bannange. Munyambe, mbeegayiridde baganda bange, Mukama abakuume, munsabire.